Hili limekaaje Taji Liundi? Ni kweli hizi habari za wewe kwenda kuwa bosi pale katika idara ya habari na mawasiliano?
Habari zipi haswa? Kwamba hapana, kwa sababu sijapewa mkataba. Si unajua mambo yetu yanavyofanyika na rais wetu, si ndio?
Ndio.
Anakuita, anapiga picha na kila kitu. Mimi hiyo haijanitokea. Nimekutana na wanakamati, baadhi hawapo hapo mkoani, lakini wanarudi kutoka majukumu mengine. Na pale ofisini tumekaa na secretariat ikiongozwa na CEO. Mimi majukumu yangu nimepewa, nimeambiwa media. Kwa na namba zenu za simu, vipindi ndio hivi, maelezo nimeshiriki kwenye kuandaa hivi na kwa baadhi ya watu kwenye secretariat. Mimi nipo kwenye kamati kwa hivi sasa, na kama ikitokea kwamba nafasi zipo huko mbele, hiyo ni nafasi ambayo sitaachia.
Umeona sasa?
Kwa sababu nimeona, unajua unafika kwenye ofisi za
Umeona umeanza kunielewa sasa.
Anakuja kuja.
watu.
Yes.
Mimi sijawahi kufika kwenye ofisi hizi za Yanga hata siku moja yani.
Ndio.
Na hii siku yangu labda ya pili. Lakini unaona kabisa hapa kuna kitu kizuri hapa. Kuna ustaarabu na kuna kimikakati, unaona kabisa kwamba rais na kila mmoja anayeshiriki pale ni corporate ile ile ambayo nimezoea.
Yeah. Umeona?
Unaona kama wadhamini wetu, jana tumefanya press conference ya kufungua wiki ya mwananchi. Unakaa pale na watu wa CRDB. Unaona hata na watu wazito wanaendesha au nimewazoea na marathon yao ile ambayo ni ya msingi, maswala ya nini ya kina mama wajawazito, watoto wenye matatizo ya moyo na vitu kama hivyo.
Watu wazito ambao pia umewazoea of course. Yeah.
Kwa nini mtu usishiriki sasa? Uje upande huu mwingine fursa.
Ukaona fursa.
Na hebu jamani, hebu tuangalie yani account hii hapo ukiangalia na 2 million, watu milioni 2. Watu milioni 2 wana follow account hii. Hatuwezi kusema kwamba hao ni watu wachache.
Ni wengi lakini Taji, kitu kingine mi kinatoka kidogo.
Ngoja kwanza, sorry.
Aha.
Unajua Ahmed,
Ahmed ni mchokozi.
Tusiondoke hapa. Bado.
unajua Ahmed,
Oh, na labda Bumbuli kwa asubuhi ya leo ameingia kwenye majukumu mengine.
okay. Unajua Ahmed akatunauliza swali. Naamini hilo swali ulilifikiria sana, lakini umelipeleka kwa mtu ambaye pia ni mwanahabari. Kwa hiyo kwenye habari tunasema kwamba jibu alilolitoa hajakubali wala hajakataa.
Amesoma Cuba. Of course.
Kumbe mimi mbona nimekubali uongozi kama nikipewa?
Kwa hiyo amekuacha.
Sports Arena.